Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam wa 'allamahu al-bayan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Utukufu ni wake Allah tabaraka wa taala, aliyemfunza mwanadamu yale ambayo aliyokuwa hayajui. Na pia Allah tabaraka wa taala akamfunza mwanadamu kubainisha, kujua cha halali na kujua cha haramu na kujua kizuri na kujua kibaya. Natamka kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee maswahaba watukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale Waislamu wote watakaojaaliwa kuweza kumfuata mtume na maswahaba mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala watamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Enyi waja wa Allah, enyi wapenzi wa Allah, jambo la kwanza kabisa nausia nafsi yangu na pia nakuhusieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah, ukweli wa kumcha, na wala tusidanganye nafsi zetu, na tumuokope Allah, na tujue kwamba jicho la Allah linatutazama na anayajua yale yote ambayo tunayoyaficha ndani ya nafsi zetu na khiana ya macho yetu. Pia ndugu yangu Muislamu, sote kwa pamoja tushirikiane katika kushikamana na mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani tukufu, kitabu kisiokuwa na shaka, ambao ni mwongozo kwa yule yoyote anayetaka kuongoka. Na pia tufate mafunzo na maelekezo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna liyawmi ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, wapendwa Waislamu, mtawaombeni mniweye radhi, japokuwa wengi nayowaona msikitini sura zao zinaonekana ni za vijana vijana, na hawa wanafaa na watu wazima wanafaa. Nitakuwa na kumbukumbu ya kurudi huko palipoanzia Uislamu na kuanzia ubinadamu. Maana yake anwani ya hutuba yetu, historia na faida yake. Mtu kuitambua historia na faida yake na madhara yake. Historia utakapoitafuta ndani ya Qur'ani utaona kwamba kipande kikubwa cha ndani ya Qur'ani kinazungumzia historia, watu waliotutangulia.
Visa vya watu waliotutangulia, waliopambana na Allah, waliotenda mema, waliotenda mabaya, yale yaliyowakuta yakiwa mazuri wala yakiwa mabaya. Historia ina nafasi katika maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu akisahau historia, inawezekana akajisahau na akasahau binadamu wake. Sasa kwa hiyo lolote utakaloliona ndani ya Qur'ani lina maana, lina malengo, lina maksudio, usilioni tu limewekwa. Kwa hivyo kisa chochote utakachokisikia ndani ya Qur'ani, elewa kina maana. Kama wewe haukutambua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kawaulize wajuzi wakufafanulie, wakuwekee uwazi. Kwa nini ndani ya Qur'ani mna visa vingi? Kuna maana ya vile visa, na ukitazama sana faida yake itakurudilia wewe mwanadamu unayesoma na unayeambiwa. Matatizo ni pindi utakaposhindwa kuelewa na kufahamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, historia inamkumbusha mwanadamu, historia inamzindua mwanadamu. Moja, kujitambua. Mbili, na kutambua asili yake. Kama wewe hautopata historia, kujitambua itakuwa ni vigumu. Kama wewe haujapata historia, kutambua penye baba yako alitoka itakuwa ni vizito. Lakini ukipata historia ya penye baba yako alitoka, utajitambua, mimi ni mtoto wa fulani, mimi nimetoka kwenye china fulani, mimi asili yangu ni fasi fulani. Umejitambua kwa sababu umepata historia yako. Kwa hivyo historia ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Historia inamkumbusha mwanadamu ajitambue yeye ni nani. Mfano, Allah tabaraka wa taala anatuonesha ndani ya Qur'ani, anatuambia minha khalaqnakum, katika huyo udongo mnayouona, huyo udongo mnayouona, hiyo ardhi mnayoiona, macho yenu yanawaonesha udongo mnayoukanyaga, udongo mnalima, udongo mnafyatua tafari, udongo mnautembelea. Huyo udongo mnayeuona ndiyo tuliowaumbeni kutokana na huyo udongo. Maana yake asili yenu nyinyi wanadamu ni udongo. Mnenepe, mpendeze, muwe weupe, muwe na mali, muwe matajiri, muwe wafalme, muwe watawala, mtakavyokuwa, jueni kuwa asili yenu ni udongo. Wa fiha nuidukum, na katika huyo huyo udongo mnayouona, imkaeni mnajua kwamba ipo siku mtarudishwa ndani ya huyo udongo. Mtakavyokuwa, muwe na ulinzi wa aina gani, muwe na vyeo vya aina gani, muwe na mamlaka ya aina gani, muwe na ulinzi wa aina gani, mjue kwamba mwisho wa maisha yenu ni kurudi ndani ya udongo. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika udongo tutawatoweni mara nyingine. Mwanadamu akilitambua hili atajua namna ya kuishi hapa duniani. Mwanadamu akilitambua hili atajua anachostahili kukifanya hapa duniani. Lakini mwanadamu akisahau historia yake, kama yeye katoka ndani ya udongo na anavyokula vimetoka ndani ya udongo na mwisho wake ni kurudi ndani ya udongo, mwanadamu anaweza akafanya mambo mpaka akajisahau. Lakini atakayejikumbuka atakuwa na mipaka fulani ya kuona alivyo. Anaweza akachukua uamuzi wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Historia inamkumbusha mwanadamu chanzo cha Uislamu wake. Kama mtu hatosoma historia, hatojua Uislamu wake chanzo chake ni nini, umetoka wapi na unaendeleaje.
Chanzo cha Uislamu ni kusoma. Chanzo cha Uislamu ni kusoma. Na Muislamu yoyote anayoingia ndani ya Uislamu anakaribishwa na kutoa shahada, baadaye anakaribishwa na kusoma. Shahada haitokuwa na faida kama haukuisoma, na Uislamu hautokuwa na faida kama wewe haukusoma Uislamu ukaujua kwa upana na marefu, halali na haram, kizuri na kibaya, kinachofaa na kisichofaa, mkubwa ni nani, mdogo ni nani, ni mheshimu nani. Wa awwalu ma nuzila ala sayyidina Muhammad iqra. Na aya ya kwanza iliyoteremka, aya ya kwanza iliyemteremkia Mtume Muhammad ilikuwa ni aya ya kusoma. Kwa hivyo historia ya Uislamu ni kusoma. Sasa wewe kama utaishi ndani ya Uislamu usitaki kusoma, basi jua kwamba wewe umeufanyia khiana Uislamu. Uislamu hautaki kuishi na watu wajinga. Watu wajinga hawataleta maendeleo katika Uislamu. Watu wajinga hawataleta maendeleo duniani. Watu wajinga hawataleta maendeleo ndani ya familia. Watakayeleta maendeleo ni wale ambao wanayeshikamana na elimu. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya elimu, wala Uislamu haumtaki mtu aishi ndani ya Uislamu kwa kubahatisha, aishi ndani ya Uislamu kwa kudhanidhani. Uislamu unamtaka Muislamu aishi ndani ya Uislamu kwa uhakika. Na chanzo cha kutenda katika Uislamu, chanzo cha kutenda katika Uislamu ni kutambua kile ambacho unachokitenda. Allah tabaraka wa taala katika kusoma akasema, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Ndani ya kusoma ndiyo kunapatikana utukufu, kunapatikana izza. Allah tabaraka wa taala alipotaka kumuinua mwanadamu, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Allah akamfundisha Adamu elimu ya kujua majina ya vitu vyote vinayoishi hapa duniani. Kwa hivyo Adamu akaheshimika kwa malaika sababu ya kusoma. Kwa hivyo Muislamu anaheshimika hapa duniani kwa kusoma. Kama Waislamu hawatasoma, waelewe kwamba hapa duniani hawataheshimika, hapa duniani hawatatukuzwa, hapa duniani wataishi wanaburuta mikia, kwa sababu kinachomuinua mtu ni elimu. Katika masuala ya kutenda, Uislamu haukumkubalia Muislamu afanye jambo la kubahatisha. Allah tabaraka wa taala akasema, fa'lam, jua. Jambo la kwanza, jua. Unataka kuabudu, soma ibada yako ili ufanye ibada unayoijua. Unataka kuishi duniani, soma namna ya kuishi duniani. Someni mazingira ya kuishi duniani. Mnataka kufanya biashara, someni namna ya kufanya biashara. Mnataka kutawala, someni namna ya kutawala. Waislamu, kama hamtosoma, eleweni kwamba hakuna chochote mtakachofanikisha katika maisha yenu, kwa sababu nyenzo ya kutawala, nyenzo ya kuongoza, nyenzo ya kutukuza, nyenzo ya kuheshimika ni elimu na kufanya kile ambacho unachokijua. Ikhwatul iman, ndugu zangu Waislamu ambao tunaichangia imani, izzatul mu'min alilmu. Waislam, utukufu wa Muislamu popote pale atakapokuwa ni elimu.
Muislamu yoyote awe shamba, Muislamu yoyote awe mjini, Muislamu yoyote awe na mali, kama hatakuwa na elimu, yeye atakufa ni dhalili tu, na alichokuwa nacho kitaporwa. Nitawapa mifano kunako hutuba yangu hii. Wa dhullatul mu'min, na udhalili wa Muislamu, aljahal, ni ujinga. Waislamu, milikini mnavyotaka, kama elimu hamtokuwa nayo, eleweni kwamba mnawarithisha watoto ujinga, mnawarithisha watoto matatizo. Mali za mjinga ni za mjinga, mali za mjinga zinaliwa na wenye elimu. Walilmu nurun ya ibadallah wa hudan fi dunya wal akhirah. Enyi waja wa Allah, nachotaka kuwafahamisheni na mnielewe, tambueni kwamba elimu ndiyo mwanga wa kumwangazia mwanadamu katika maisha ya hapa duniani. Manufaa ya duniani yatapatikana wakati watu wana elimu. Uzuri wa duniani utapatikana wakati watu wana elimu. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na miongoni mwa watu wema kuna wale wanainua mikono, wanaomba dua, wanasema Rabbana, ewe Mola wetu, atina fi dunya hasana, tupe mema duniani. Waislam, nataka niwaulize Waislam, hamna elimu, ayo mema ya hapa duniani mtayafikiaje wakati hamna elimu? Leo duniani mtakaa ndani ya manyumba mazuri wakati hamjui kuyajenga? Leo duniani utatembelea gari nzuri wakati haujui kutembeza gari? Leo duniani utakaa na starehe wakati hauna elimu? Mtakuwa mawaziri hamna elimu, mtakuwa wabunge hamna elimu, mtakuwa na maendeleo hamna elimu, mtamiliki mali hamna elimu. Kwa hivyo mema duniani yatapatikana kupitia kunako chanzo cha elimu. Elimu ndiyo mwanga wa kumwangazia mwanadamu duniani na ndiyo silaha ya kumpeleka mwanadamu peponi, kwa sababu peponi hapaingii mjinga, peponi hapaingii mtu mwenye kuswali kwa kubahatisha. Anasoma tahiyatu haijui, mara anakisia, anasoma suratul Fatiha hajui maana yake, sami Allahu liman hamida hajui maana yake, atahi Allahumma salli ala Muhammad hajui, akiinama hajui anasema nini, akifunga haelewi malengo. Pepo ya wajinga hakuna. Pepo ni ya wenye elimu. Maisha ya akhera ni ya wenye elimu, sio ya watu wajinga. Na ladha ya Uislamu inapatikana kupitia ndani ya elimu. Asiyokuwa na elimu, ladha ya Uislamu hatoipata. Asiyokuwa na elimu, utamu wa Uislamu hataupata. Ataishi yeye kila siku ni kulia na kuhangaika. Neema yoyote atakayepewa na Allah kwa sababu ya ujinga hataionaga, kwa kuwa yeye mjinga. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehma na amani zimiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na wale Waislamu watakaojaribu kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah tabaraka wa taala atuweke miongoni mwao. Wapendwa Waislamu, tuko kunako mwaka wa elimu, mwaka ambao kesho watoto zetu wataanza shule. Ni masikitiko makubwa, ni huzuni kubwa kuona Waislamu wanaume mpaka leo hii dakika tuko nayo hajakaa chini yeye na mkewe wafanye shura ya namna mtoto atakavyosoma. Ni huzuni kumuona baba wa Kiislamu mtoto wake anasoma, hajue direkteri wa mtoto wake anaitwa nani, mwalimu anayemsomesha mtoto wake ni nani, somo ambalo mtoto wake anasoma ni la aina gani. Ni huzuni Waislamu kuona mpaka hii dakika Muislam hajaenda sokoni akaulize daftari, akaulize uniform, lakini yuko tayari kutafuta mainite ya WhatsApp na mamega ya WhatsApp, na yuko tayari awe na simu ya 500,000 na 300,000, hajajua minervale ya mtoto atasoma wapi, mtoto alipasi wala hakupasi. Kwa sababu ya nini? Masuala ya elimu tumeyaweka nyuma ya mgongo, na sisi kutokuwa na elimu ndiyo sababu imetufikisha hapa. Waislamu, nitawaomba mniwie radhi. Leo sisi Waislamu hatusomeshi watoto, bali tunashindikiza wenye kusomesha watoto. Watoto wetu hawaendi kusoma, wanashindikiza watoto wenye kusoma. Leo wale wanayesomesha watoto wako wanakamata mbuzi na kondoo, wanazitoa ndani ya manyumba, wanazipeleka sokoni kwenda kuziuza ili wapate madaftari ya watoto. Leo Muislamu anafurahia kuwa na simu ya WhatsApp, anafurahia kunywa vikombe 12 vya kahawa, hajajua mtoto mpaka leo daftari zimeenea wala hazijaenea. Tunafurahi. Nitaomba niwape mifano ya vitu vinne ambavyo tumevipoteza sababu ya ujinga. Leo mwaka wa 1960 katika nchi hii ya Burundi, kuna wale ndugu zetu walioelewa elimu, walipata ardhi, ardhi zao wamezilinda kuanzia mwaka wa 60 mpaka leo, watoto wao wananufaika kwa zile ardhi walizozilinda mpaka leo zinawapatia manufaa. Waislamu, katika neema tulizopewa, sababu ya ujinga, ujinga wa kutokuelewa thamani ya ardhi, ngambo ya Ndahangwa. Hii ngambo ya Ndahangwa yote kama mnakumbuka, ilikuwa ni sehemu ya Waislamu. Ulikuwa ukivuka Ndahangwa unakwenda kwa Chumbati, ukitoka kwa Chumbati unaingia sehemu panaitwa Alboza. Ile sehemu kuanzia kwa Sioni ndiyo sehemu ambayo Waislamu walikuwa wanazika mpaka kufika Kotebu. Wa mama zetu, wa bibi zetu walikuwa wanalima pamba, wanalima maharage. Majirani yote haya mnayoyaona hapa Buterere ilikuwa ni ardhi ya Waislamu. Waarabu ile sehemu ambayo leo wanazika, walikuwa wanazika pale. Mashia walikuwa wanazika pale nyuma. Walipoelewa, walipokuwa na elimu ya kujua kulinda ardhi, mpaka leo ardhi yao wangaliki nayo, wanazika pale pale. Waswahili tuliposhindwa kujua thamani ya ardhi, tumenyang'anya ile sehemu ya Sioni yote mpaka hii sehemu ya Quartier Neuf yote, Kama ni Quartier Nefu, kama ni Quartier Disi, haya masehemu yote mnayoyaona mkienda pale ilikuwa ni sehemu ya Waislamu. Waislamu tulishindwa, tulikuwa hatuna elimu. La kama tungelikuwa na elimu ya kulinda ardhi yote ile ingelikuwa ni mali yetu. Ile sehemu tuliyokuwa tunazika mpaka leo tungelikuwa tunazika, kwa sababu waliyekuwa na elimu wakajua thamani ya ardhi. Elimu ikawaonesha kuwa ardhi ni thamani, walilinda ardhi yao mpaka leo wako nayo. Wakristo ardhi walizokuwa nazo kabla ya uhuru walilinda ardhi yao mpaka leo. Nadhani mnaona mambo wanayoyatenda, maendeleo, wajukuu zao wanakula neema ambazo walizotafutiwa na wababu zao, kwa sababu walikuwa na elimu ya kuelewa ardhi. Waislamu, tukueni macho, angalieni Maramvya, angalieni Manyakivura, angalieni kule mbele ya Makinama. Wababu zetu ndio walikuwa na mashamba, wao ndio walikuwa wanalima mipunga, lakini waliposhindwa kuelewa thamani ya ardhi, wenye kujua thamani ya ardhi wamewanyang'anya. Sababu ya nini? Kukosa elimu ya kujua ardhi. Waislamu, tazameni ardhi ya Waislamu, ardhi ya Buyenzi ndiyo ardhi tuliyokuwa nayo tunategemea. Waislamu waliposhindwa kuelewa thamani ya ardhi, leo tamaa ya dunia, wako wanakamata ardhi ya Waislamu wanaipatia makafiri sababu ya tamaa ya dunia. Kesho mtajuta. Ipo siku mtatembea, mvua itanyesha, utakosa fasi ya kuugama sababu ya matumbo marefu. Leo Waislamu wako wanapumzikia Mzinda, wanapumzikia Msenyi, wanapumzikia huko na hapa, ambapo leo waliojiona wana akili hapa leo Buterere, Muislamu aliyenunua kitegemeo kwamba atakaa, kwa kukosa elimu ya ardhi yuko anauza ardhi yote, yeye anabaki katikati kama ndege, hana njia ya kutoka, hana njia ya kuingia, barabarani pote anapatia makafiri sababu ya kutojua thamani ya mlango mkubwa wa mwanaume. Jeneza la mwanaume linapita mlango mkubwa, linatoka barabarani. Sasa yeye anakaa uani, nyumba ya barabarani anampatia mpangaji. Elimu ya ardhi. Waislamu tuliona ni fahari, watoto wetu tusiwasomeshe, tuwaachie manyumba. Leo manyumba yako yanatusalitisha, watu wanapigana sababu ya manyumba. Lakini kama watoto tungeliwapaga elimu, tukawasomesha watoto, elimu zingewatafutia sehemu ya kuishi. Sasa leo tumewaachia manyumba, mifano iko wazi. Naamini kwamba 99 ya wenye kuswali hapa hawasemi na wadada zao, hawasemi na wakubwa zao, hawasemi na wadogo zao. Sababu ya nini? Wazazi walishindwa kuelewa thamani ya elimu, wakaona kwamba manyumba ndio lazima, elimu hawakuiapa elimu. Leo matunda ni haya tuko nayo. Watoto kwa watoto, mtoto wa baba mkubwa, mtoto wa baba mdogo, hawasemi. Na wenye leo wako wote wako mahakamani kwa makafiri. Kama tungeliwapa watoto elimu, kama tungeliwasomesha elimu, yawezekana yoyote asingelikuwepo. Na waonesha madhara ya Waislamu, yale makosa ambayo wababa zetu walioingia nayo, na leo sisi watoto ndiyo makosa ambayo tuko nayo. Wazazi wa leo wanaishi kitu kinaitwa elimu hamna. Matunda yake ndio hizi fujo kila siku misikitini haziishi. Maisha ya dunia tuko tunapiga kelele, serikali hazitutaki, zinatubagua. Serikali haikubagui, ulijibagua wewe mwenyewe ulipoweka pazia ya elimu ukashindwa kusoma, na wakati nyenzo ya maendeleo ni elimu. Waislamu, ndani ya nchi hii Tulinyimwa nini? Kuna kipindi kilifika Waislamu wa Burundi walimiliki masoko yote ya East Africa Community. Tanzania ilimilikiwa na vijana wa Kiislamu. Uganda ilimilikiwa na vijana wa Kiislamu. Kenya soko zilimilikiwa na vijana wa Kiislamu. Ilifikia kipindi kafiri hana uwezo wa kwenda Tanzania mpaka mtume kijana wa Kiislamu. Kwa kukosa elimu ya biashara tulifanya khiana, tukadhulumiana, tukafanya mambo ya ajabu, neema yote tukanyang'anywa. Soko kubwa ya Bujumbura, Yorogo, ilimilikiwa na wababa zetu. Kazi walioifanya, waliongeza wanawake watatu watatu, waine waine, na umalaya na kuziniana. Neema yote Mwenyezi Mungu akawanyang'anya, wote wamekufa, wako ndani. Nani asiyojua kwamba soko kubwa ilimilikiwa na Waswahili? Leo tazama, neema ya biashara imepotea kwa Waislamu. Leo Waislamu wamekuwa wakomisioneri wa makafiri. Waislamu wa taximen, washoferi wa mabisi walijulikana kama vijana wa Kiislamu. Walipofanya khiana na roho mbaya, neema ile iliondolewa kwa sababu walikuwa hawana elimu ya kufanya kazi. Na leo vijana utawakuta wanaamkia kwenye baraza la kahawa, wanaamkia kwenye karata, ni kutetana, ni kusengenyana, ni mambo ya uongo, sababu ya dhambi ambao wakubwa zao walioifanya ya ujinga. Neema zote wamenyang'anywa. Makafiri waliwaamini Waislamu, wakawapa mali zao. Vijana waenda madubai, walipata neema, wakapata riziki. Walioyafanya ni ufidhuli usiokuwa na mfano. Mtu anajifaharisha kuchukua mke wa mwenzake, mtu anajifaharisha kumuiba mwenzake, neema zote zikapotea. Waislamu, inabidi tuwe wa kweli. Matatizo leo tuko nayo ni matatizo ya ujinga. Adhabu ambayo tunayo leo ni adhabu ya ujinga. Sasa Waislamu, turudi katika historia yetu. Historia yetu sisi Waislamu ni kusoma. Waislamu, kazi ya kwanza namba moja ya wewe baba ni kuhakikisha watoto wako na wasomesha. Unalala barabarani, unakula majani, unavaa nguo ya kuchanika, lakini hakikisha watoto wanasoma, tena wanasoma shule ambalo limeeneza viwango vya kwenda kusoma. Faida gani wewe baba wa Kiislamu kuvaa kanzu ya mafuta wakati mtoto wako hasomi? Faida gani? Faida gani wewe mama wa Kiislamu kuvaa mambo ya fahari wakati watoto hawasomi? Faida gani? Tunaleta janga katika jamii ya Kiislamu. Waislamu, huyu ni mwaka wa shule. Fahari kwa mwanaume, baba mwenye kujitambua anauza vya kwake ili watoto waende shule. Hebu niwaulize Waislamu, katika alama za Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, akhbirni ani saa. Jibril anamwambia Mtume, niambie kiyama kitakuwa lini? Mtume akajibu akasema, mal mas'ulu anha bi'alami min as-sa'il, mwenye kuulizwa sio mjuzi kuliko mwenye kuuliza. Wewe Jibril unayaelewa zaidi kuliko yale ambayo mimi nayo yaelewa. Habari za kiyama sijui kitatokea lini, wewe unajua. Unajua kwamba sijui, lakini unaniuliza. Jibril akatikisa kichwa akamwambia, akhbirni an amaratiha, Niambie alama za kiyama. Mtume akamwambia, alama za kiyama nitakwambia, antalida al-amata rabbataha wa antara al-hufata al-urata riyaa shata yatatawaluna fil bunyan. Alama ya kiyama, naomba Waislamu fungueni macho muone. Siku mtakapowaona watoto wa zinaa ndio wanakuwa viongozi, watu wanazaa na vijakazi vyao, mtu anazaa na mfanyakazi wake, alama ya kiyama. Na pindi mtakapowaona wale watu ambao asili yao walikuwa wanatembea miguu kanya, wale watu ambao asili yao walikuwa wanavaa rubega, wale watu asili yao walikuwa wanachunga mbuzi na kondoo, wale watu asili yao walikuwa ni watu wa shamba, wanatoka shamba wanakuja mjini, yatatawaluna fil bunyan, wanawafukuza watu wa mjini, wanashindanishana kujenga manyumba ya rosha. Kiyama kimefika. Watatokaje? Ndiyo nataka upaelewe. Leo watu wote wenye kuchunga mbuzi na kondoo waliokuwa na watoto mikoani wanashindanishana kuwasomesha watoto zao. Wale watoto zao leo ndio wanasoma vyuo vikuu, leo ndio wanakuwa watawala, leo ndio wanawapigeni, leo si ndio wanawafukuza ndani ya manyumba. Fahari ya Waislamu silikuwa Buyenzi? Wazawa wa Buyenzi leo si mnakunywa kahawa nda Kinyangonge? Leo hamko mnapigania Mzinda? Leo hamko mnapigania Maramvya? Kule mjini mepaachia nani? Wale watoto wenye kuvaa kwenye kuvaa rubega ndio wanashindanishana manyumba ya rosha. Sio alama ya kiyama? Na kwa nini? Kwa sababu nyinyi mmesahau elimu. Elimu ndio inayemnyanyua mtu na elimu ndio inamuweka chini. Waislamu tumesahau elimu, matokeo yake ndiyo haya, tunafukuzwa mjini. Matokeo yake mashamba yote tumenyang'anywa. Matokeo yake mali zote hatuna. Leo tumebaki masoko yote Waislamu wamefukuzwa, wamebaki wakomisioneri. Waislamu, tusomeshe watoto, tusomeshe watoto, tena watoto wasome. Baba, acheni utapeli. Masomo sio mwanamke anafuatiliaga masomo ya mtoto, baba ndiye anayefuatilia masomo ya mtoto. Kwa hivyo Waislamu, kama mnataka maendeleo, maendeleo hupatikana katika mambo matatu. Maendeleo hupatikana kupitia elimu. Hakuna maendeleo ya watu wasiokuwa na elimu. Uwe na mali za kupindukia, kama hauna elimu mali zako zitafeli tu. Mifano iko wazi, nadhani mnaiona. Maendeleo yanapatikana ndani ya nguvu. Maendeleo yanapatikana ndani ya uchumi. Uchumi hautopatikana kama watu hawana elimu, na yote haya hatutoyapata kama Waislamu hatutoanzia chini, tukatoka chini tukaenda ndani ya manyumba. Imefikia kipindi ambacho Waislamu tuone umuhimu wa elimu, na mtoto anasomeshwa na tabaka nne. Tabaka la kwanza, baba na mama lazima waelewe umuhimu wa elimu. Baba na mama washirikiane, hapana kumtupia mtoto mama tu. Leo ukienda barabarani utamkuta mama ndio yuko na mtoto, baba yuko wapi? Yuko kwenye kahawa. Baba yuko wapi? Kavaa msuli. Baba yuko wapi? Yuko anabishana Manchester. Baba yuko wapi? Yuko kwenye WhatsApp. Eti mwanamke ndo anakwenda kutafuta masomo ya mtoto. Huyu mtoto kesho atatoka yemo kitu gani? Baba na mama mnalazimika kushikamana.
Ili kuhakikisha mtoto anasoma. Baba na mama mnaposhindwa, namba 2 ni familia. Hivi Muislamu, wewe alhamdulillah umejaaliwa kuwa na neema. Hivi raha gani watoto wako wasome, watoto wa mdogo wako wasisome? Faida gani watoto wako wasome, watoto wa dada yako wasisome? Faida gani? Na unajipiga kifuani, faida gani? Watoto zako wanasoma Ecole Française, mtoto wa ndugu yako hasomi, mtoto wa kaka yako hasomi, mtoto wa dada yako hasomi, mdogo wako hasomi. Huoni kwamba unatengeneza bomu baada ya miaka 10? Waislamu tuache ujinga katika kusomesha. Familia muungane, wekeni miradi, wekeni maendeleo. Watoto wote mnawaweka fasi moja, mnawasomesha. Tena katika kusomesha toweni ubaguzi. Jambo la tatu, lazima misikiti itambue na ielewe katika majukumu ya msikiti ni kuhakikisha ahlul jamaa wote wanayeswalia ndani ya msikiti wanahudumiwa na msikiti. Kama msikiti hauna uwezo kuhudumia ahlul jamaa, huyu imamu hafai wala msikiti haufai. Aje leo misikiti na mamilioni inaweka ndani ya makonti, watu wanatengeneza vitu ambavyo havina maendeleo. Ahlul jamaa watoto wake wanafukuzwa, wanakaa manyumbani. Sasa hii jamaa anayekuja kusali na faida gani na yeye? Lazima kama mnataka tuendelee, lazima misikiti iwe na mikakati ya kusomesha watoto tena bila kubagua. Leo matatizo ya Waislamu tunaona ajabu, eti Waislamu wanachanga pesa za kununua sanda, wakose kuchanga pesa za kununua makaye ya kusomesha watoto. Leo Waislamu wanapita pita manyumba, wanachanga pesa eti za kununua gari ya kuzika, badala ya kuchanga pesa kulipia minervale watoto wasome. Hivi Waislamu, mnajua vijana wangapi wa Kiislamu wanashindwa masomo sababu ya kukosa karo? Hivi manhaji ya Kiislamu inakubaliana tuwe tunazika badala ya kuhuisha? Milioni 5 Waislamu wanachanga za kutoa maiti, eti 300,000 mwanafunzi anafukuzwa shule, na yeye ni ahlul jamaa. Na kesho baadaye mtasema hatuna wa kututetea, na wakati hakuna msaada mliowasaidia. Waislamu tumerogwa na nini? Eti tunachangisha mamilioni, tunakamata msikiti, tunatoa maplafo tuliyokuwa nayo, badala ya kusomesha watoto, badala ya kulipia watoto, badala ya kuendeleza watoto wasome, tunakamata pesa tunapoteza bure kwenye vitu visiowezekana. Waislamu tubadilike. Wawe Muislamu, fanya huduma. Ukishindwa, ita familia yako isomeshe mtoto. Mkishindwa, ni majukumu ya kupeleka msikitini unaposwalia. Msikiti mpelekee imamu. Majukumu ya imamu ni kuhakikisha watoto wote wa ahlu jamaa yake wote wanasoma. Ndiyo kiongozi na ndiyo malengo ya kujenga msikiti ni kutatua matatizo ya Waislamu, la sivyo hamfai kuwa viongozi. Leo Waislamu tunaona ajabu. Uislamu ni jambo la kuuma. Leo tazama mashirika yote, leo tazama manaswara wanachanga, wananunua madaftari, wanawapa watoto zao, wanajenga masomo, wanawapa watoto zao. Leo nenda ndani ya makanisa, wanawapa watoto zao. Waislamu tunafanya nini? Waislamu, watoto wangapi wa maskini wana elimu, wameweza, wana pointi nzuri, lakini wanashindwa masomo sababu ya huduma. Watoto wanamaliza diploma, wanapata diploma, wanataka waendelee na shule, Lakini familia mbovu. Lakini utasikia msikiti una milioni 5, takbir. Hivi tumeeneza milioni 5, takbir, takbir. Zinakwenda kunufaisha makafiri. Waislamu hawana chochote ambacho wanachonufaika nacho. Waislamu, nitawaombeni radhi. Mimi ndivyo nilivyo. Sinto hutubu hutuba ya kukupaka mafuta wakati wewe hufai kupakwa mafuta. Kipindi Waislamu hatujaona umuhimu wa elimu, tukaona umuhimu wa mabaraza ya kahawa kuyaongezea siku baada ya siku na kubishana na karata, tukaona umuhimu wa kutembea na masimu ya mawasap, tuka tunashindishana kwenye masimu, watoto wetu wanazama, kesho waingie katika matatizo tuliyokuwa nayo. Sikupaki mafuta. Tumwombe Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe mwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunayopatia Mwenyezi Mungu atulipe, na yale tunayokosea Mwenyezi Mungu atusamehe. Tuswali.